Leo hii kioo cha Staarabika kinamulika ndani mpaka kwenye ndoa zetu, msikilizaji. Eti kwamba siku hizi ndoa zimekuwa ni mashindano. Good morning wale ambao mko kwenye ndoa. Eti kwamba siku hizi ndoa, mama anataka kushindana na baba pale kwenye ndoa, mke anataka kushindana na mme, kujipiga kifua kusema kwamba mimi ndio tosha, mimi ndio kusema katika nyumba hii. Eti kwamba siku hizi ndoa ni mashindano. Nikaona jana Dr. Ofweneke ameweka post moja pale kwenye social media akaandika kwamba nowadays unfortunately we spend more time kusengenya wake zetu ama waume zetu, kusengenya yule mpenzi wako rather than kumuombea. Sasa pale kwenye comment section kukakuwa na ndugu mmoja ambaye alikuja pale akasema, siku hizi I don't know what happened. Ndoa ilifaa kuwa kitu ambacho kinaleta watu wawili pamoja, kisha wanajenga familia, kisha wanakuja pale wanajenga familia kwa umoja, wanafanya kila kitu kwa umoja, but apparently siku hizi ndoa imekuwa ni mashindano tu. Mke anataka kujionyesha mimi ndio kusema, mme anataka kujionyesha mimi ndio kusema. Yani ni kama watu wawili tu wamekutana wasaidiane kwa hii maisha, wasaidiane kwa hii maisha, tusonge mbele. Hadi siku hizi wanawake instead ya kuwaombea waume zetu, tumekuwa sisi ndio mstari wa mbele kuwasengenya waume zetu. Tunakaa kabisa, tunakaa chini kikao, mkao wa kula, na tunaanza kumsengenya baba fulani, baba nani, unaanza kumsengenya, yani tuko pale kwenye salon, alafu wewe unaanza tu kuleta issue kuhusiana na mume wako, na inakuwa sasa hapo kwenye salon, by the time unamaliza kutengeneza kama ni kucha, kama ni nywele, discussion ilikuwa ni kumsengenya mume wako. Mmeenda kwenye chama pale kwenye chama, instead ya mdiscuss mambo ya chama na mambo ambayo yataleta maendeleo kwenu kama kina mama, imekuwa ni mkikutana kwenye chama ni masengenyo tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuwasengenya waume zenu. Na mmoja akakuwa anasema pale, zile enzi za kina wazazi wetu, zile enzi za kina babu zetu, mke yani alikuwa anamuombea mume wake, lakini siku hizi mambo yamebadilika. Siku hizi mke ndio mstari wa kwanza kwanza kumsengenya mume wake. Wanawake, what happened? Hebu tuzungumze kwenye kioo cha jamii. Ni ukweli kwamba siku hizi ndoa imebadilika kuwa mashindano? Ni ukweli kwamba wanawake siku hizi tumeweka kipaumbele kuwasengenya waume zetu kwa marafiki zetu, kwa wanawake wenzetu, instead ya hata kuwaombea waume zetu na kukuwa wale wasaidizi ambao tumewekwa pale katika ndoa? Dakika 35 baada ya saa 4 asubuhi. Good morning. 0719012700 ndiyo nambari ya kupiga simu msikilizaji, unipe usemi wako kwenye kioo cha jamii. Radio Maisha, hello.
Masi Mbone mwana wa Chai uche mkane tu.
Uchemno Oliver Chunguli mwana Mary, good morning.
Kwanza kama tungali hapa kwa Mary, Mary aliniambia nikufikishia ujumbe leo, hata ni huwa nasahau. Na akasema yuko lugha ya mama. Nodo kama radio cheriza Masi Mbone mkanange.
Oh, ambia mama Mary nimesalimika sana.
Nimelipa deni mama penye huko hapo shamba kwako. Sasa
Yes.
Aida mdako acha kuniangalia vibaya. Sasa kwenye kioo cha jamii. Mambo yamebadilika Masi. Hii msema kwamba what a man can do man can do better. Imeleta mambo mengi, alafu sheria zimekuwa nyingi zinawafea watoto wa kike kwamba chenye mwanaume anaweza fanya hata mimi naweza fanya. Mwanamke unajua kitambo kile kipindi alikuwa anakaa anasubiri mume atoe. Lakini siku hizi mwanamke anajua kutoka na kutafuta, kwa hivyo anajua pia uchungu wa kutafuta.
Yes.
Alafu tumeacha maadili yetu. Watu wengi kanisa, unaweza pata watu wanatoka kanisa moja, kama mimi najidaingi ati mimi ni MPH, pengine hata mama mtoto ni Salvation Army na sijasema ni huko. Hmm? Kwa hivyo sasa mambo yamebadilika msimu, na pia wale wanawake hasa watu wenye wanaketi na wenye wanawazingira ndio wana utofauti. Unaona, utafika pale saluni, ukifika saluni wanasimanga redio, acha tu redio wanawake wataongea pale chungu, ndio wamchukue vile anaongeanga wampeleke, wachukue mzalendo huyo mwingine wampeleke. Kwa hivyo ni Mungu tu atusaidie.
Okay. Oliver Chunguli anasema mwanamke tangu sasa aambiwe pia nawe lazima utafute na ulete hapa nyumbani ulipe bills kadhaa, ikakuwa kwamba sasa ikaleta yale mashindano. Is it true msikilizaji? Radio Maisha, hello.
Halo Masi Mbone.
Mambo vipi?
Poa sana tena.
Karibu.
Hiyo Kinda Bunyore.
Naam.
Mimi nasema siku hizi
Naam.
watu wanaishi tu kwa confusion.
Watu wanaishi kwa nini?
Kwa confusion tu, yani kuchanganyikiwa yani.
Kwa nini unasema hivi ndugu yangu?
Yaani zile siku za zamani zile zenye za manyanya wetu. Ile ni at least wamama walikuwa wanawekanga mambo yao private. Siku hizi hakuna kitu kama, hata ukienda mtoni ama uende sokoni unaweza shangaa.
Yes.
Hata nasema saa hii ukiangalia kulingana na maisha yenye tunaishi saa hii.
Yes.
Tukijaribu hata kuleta stadium ama tukijaribu kufanya utafiti saa hii. Tuseme kwa for example kwa watu 100.
Naam.
Ule mtu mwenye alipata ubavu wake. Sidhani kama atafika watu 20.
Umesema watu wanaishi pamoja lakini sio mtu na ubavu wake.
Watu hawako compatible. People are no longer compatible.
People are not compatible.
Na hiyo ni maoni yangu kama Okinda Bunyore.
What happened? Where did we go wrong? Mpaka tukafika hapa mahali pa sasa katika ndoa ni mashindano tupu. 0719012700. Katika ndoa tunahitaji kuwa watu wa kusaidiana. Tunahitaji kuwa watu wa kujengana na sio kushindana. Lakini mambo yalivyo sasa hivi, jinsi ambavyo ndugu yetu Okinda wa Bunyore anasema people are not even compatible, yani wanaishi tu. Radio Maisha, hello.
Hello Masimbone.
Yes, mambo vipi?
Mimi niko poa, uko aje?
Niko mzima nashukuru.
Oh, unaongea na Bosifu ndio rangi kutoka Thika. Sasa Masimbone, hiyo utafiti unasema ni ukweli kabisa. Unajua siku hizi watu wenye wanafanya siri zao mingi mtu anazitoa sana sana mtandaoni. Bado unapata mtu anatoa siri zake mtandaoni kama ana watu wa kuongea. Na hiyo kitu ni vibaya sana. Ndio maana unapatanga kama mtu ni mwerevu, yeye atakuwa tu anasikia anachangia, lakini zake hatoi. So ni vizuri watu tujaribu kukua na siri afu mtu aombee mpenzi wake.
Alright, asante sana. Radio Maisha, hello.
Hello Masimbone.
Yes, good morning.
Good morning, ni Didarius Kipkosgei kutoka Ka.
Karibu.
Sasa kile ambacho mimi nasema, tatizo ni watu kuiga ndoa ya wengine. Unapata mwanamke sasa, wanawake sasa wanakutana alafu wanaanza kudiscuss, wanasema mume wangu ako hivi, mwingine anasema mume wangu anifanyii. Sasa hii ndio inaleta matatizo.
Alright, so mtu anataka mume wake amfanyie kile ambacho anafanyia mwingine, anafanyia mwingine.
Kabisa, yeah.
Okay. Asante kwa usemi wako. Radio Maisha, hello.
Masimbone.
Naam.
Habari ya asubuhi.
Niko salama nashukuru.
Richi Wariro hapa.
Karibu.
Sasa mimi unaona saa zingine kuna venye kama saa hizi unaweza kuwa hujaenda kazini, umetulia tu kwa nyumba.
Yes.
Unajua unapata wamama maybe hapo nje kuna wenye wanafua nguo, kuna wenye wanaamka wanafagia, kuna wenye wanafanya nini. Sasa hata kama sijaoa, ukiona zile vitu wanaongea not Mercy.
Yes.
Hadi unaamua tu ufunge tu nyumba tu uendelee tu kulala juu yani Mercy, yani
Kwani Richi wa Ruiru majirani zako huwa wanasema nini?
Mercy, hadi siwezi ongea hewani walai. Ukiona vitu yenye mama anaongeanga hapo nje wakifua nguo. Ai, Mercy.
Wanazungumzia nini? Ndoa zao, waume zao?
Wanazungumzia ndoa zao. Usikii Mercy. Hadi unasikia tu mama tu mkubwa tu mwenye ako na familia tu unasikia sema unajua wangu saizi miezi. Sasa unajua most wanapata wanaume wameenda kazini.
Yes.
Unapata mama tu mkubwa anasema unajua wangu saizi sijampea haki yake kwa wiki mzima.
Na anasema kwa ploti wakifua nguo.
Wakifua na anaongea tu hata Mercy haogopi. Wanasema tu life like sasa hadi unashangaa sasa ati juu sasa huyu amefanyiwa hivi, huyu anasema ati mimi nimefanyiwa hivi na hivi. Kwanza sasa hizi msimu wa Christmas and Mercy. Ndio sasa ndio ni kubaya kabisa.
Haya. Asante.
So, yani, wanaume tu nasema tu wanaume, Mungu tu asaidie.
Masi.
Is it that serious, msikilizaji? Haya, wanawake mko wapi? 0719012700. Mnajitetea mkiwa upande gani jameni? Kioo kimewamulika kabisa, wanasema siri hatujui kuweka. Sisi ndio tunafua nguo tukisema ule wa kwangu sasa hivi kuko hivi na hivi na hivi. Hatujui kama ni kuharibu tunaharibu.